Naam, tukiendelea kuangazia maandamano yanayoendelea nchini Kenya ni kwamba hali si shwari katika maeneo mbalimbali na bado vijana wa Gen Z wanaandamana wakidai na wakipinga Finance Bill 2024. Vijana hao wanadai kuwa Finance Bill 2024 ni bill ambayo inafanya maisha kuwa magumu zaidi na hali ya maisha katika nchi hiyo ya Kenya kuwa ngumu zaidi kutokana na mfumuko wa bei unaotarajiwa kutokea baada ya hiyo Finance Bill kusainiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ambaye amechukua usukani baada ya Uhuru Kenyatta kustaafu. Na inaonekana vijana wa Gen Z wanapinga zaidi ile suala la Finance Bill kutokana na jinsi ambavyo wameweza kuielewa na kuona kuwa baada ya hii Finance Bill kusainiwa na Rais Ruto, basi mfumuko wa bei utakuwa mkubwa zaidi, hasa katika bidhaa za vyakula na katika mahitaji mbalimbali ya nyumbani. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Global Media, jiunge kwa kubonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hii ni Global Media, na vijana hao wameendelea kuandamana na hivi juzi wameweza kupindua gari na kuweza kuliangusha gari la polisi. Ni tukio ambalo kila mtu aliweza kushangaa zaidi na kila mtu ameweza kufanya kila alichoweza kushangaa katika picha hiyo inayoonekana katika video hii. Vijana hao wamepindua gari la polisi bila uoga na kwa ujasiri mkubwa zaidi. Mmoja wa vijana hao akaweza kupanda juu ya gari hilo na kunyoosha mikono juu akionyesha ishara kwamba wao ni majasiri na wao wana ujasiri mkubwa zaidi katika taifa hilo la Kenya. Ukiangalia mindset za Wakenya utagundua kuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya vijana wa nchi hiyo na vijana wa nchi zingine kutokana na ujasiri mkubwa ambao wanao, na katika suala zima la kupigania haki, basi hakuna Mkenya ambaye yuko nyuma na hakuna Mkenya atakayebaki nyuma katika suala zima la kupigania haki yake. Hii ni Global Media.